Hajasema manabii, nabii, single one, singular, nabii. Hakuwa anazungumzia akina Isaya, akina Yeremia, akina nabii Yakobo hakuwa nabii. Anyway, akina Ezekieli, watumishi wa Mungu wameniangalia kwa jicho la kutaka kujua nabii Yakobo yuko wapi. Labda yuko Amerika. Hakuwa anazungumzia those guys. Kwa sababu angesema atatokea manabii katikati yenu. Hapo akasema msikieni yeye. So alitabiri ahadi ya ujio wa Kristo. Na akasema everybody has to take, asema kumpa sikio, kumsikiliza kwa makini sana. Lakini pale kwenye picha tunaona mtu aliyemtabiri Yesu na aliyetokea Yesu akiwa amedhihirishwa sasa. Kwa pale ilikuwa ni message kwa wale mitume ya kwamba tulichokuwa tunakisubiri ndio hichi hapa. Kama mlikuwa muelewi ya kwamba huyu ndiye aliyetabiriwa, huyu ndio maandiko yote yanamzungumzia kwamba atakuja. This is the one. Bwana asifiwe. Kwa he is the fulfillment of all God promises and prophecies. Kwa Yesu ndo alikuwa ni ahadi, ni utimilivu au utimizo la ahadi na unabii, au sema manabii, maunabii ambayo Mungu alikuwa ametoa kwa vinywa vya manabii. Kwa promises zote zilikuwa ziko accomplished ndani ya nani? Yesu Kristo. Maana yake Yesu alipopia alikuja kusema this is done, this is done, this is done, this is done. Bwana asifiwe. Kwa yeye ndiye alikuwa na clear checklist ya Mungu. Ndio maana kuna ujasiri wa kusema msikieni yeye. He is a fulfillment. Kwenye Warumi anasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasiko sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Kwa hiyo anapozungumzia Paulo anazungumzia habari za kudhihirishwa kwa Yesu Kristo na kudhihirishwa kwa haki ya Mungu. Kwa lugha rahisi, haki ya Mungu ilikuwa haijadhihirishwa mpaka Kristo alipodhihirishwa. Lakini Kristo alipodhihirishwa, ambaye amedhihirishwa pasipo sheria, maana yake kwa watu kuhesabiwa haki bila matendo yao, that has to be known ya kwamba sheria ilikuwa ina demand watu wafanye vitu ili wahesabiwe haki mbele za Mungu. Lakini Mungu anawahesabia haki watu pasipo matendo ya sheria. Na anasema hiyo inashuhudiwa na Torati na manabii. And I can show you ya kwamba Yesu alikuwa ndiye anayeshuhudiwa tangu Torati, tangu mwanzo, ya kwamba this is about Jesus. Na kuna mifano mingi sana utayaona kwenye Biblia. Na tutaangalia baadhi leo. Kwenye Mathayo 7:12 anasema basi yoyote myatakayo, 7:12, basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni hivyo hivyo, maana ndiyo Torati na manabii. Kati ya mambo ambayo Yesu alikuwa anaonyesha ni kwamba Torati na manabii ilikuwa na condition ya aina fulani ya maisha. Anasema ukitaka utendewe kitu kizuri, na wewe tenda vizuri kama unavyotaka kutendewa. Maana kama upendi kutukanwa, usimtukane mtu. Bwana asifiwe. Kama hutaki mtu atembee na mke wako, kwani unatembea na mke mwingine? Kama hutaki kuibiwa, usiibe. Hiyo ndo level ambayo Torati ilikuwa inafunga. Bwana asifiwe. Kwenye Mathayo 16 anasema Torati na manabii vilikuwepo, 16:16, mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Sasa kuna namna fulani kwenye mstari wa 17 anasema lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Ndio maana Yesu hakuja kuiondoa Torati, alikuja kuitimiza. Ndio maana alikuwa anahakikisha inakazwa ifanye expected duty, expected kazi iliyotumwa. Yaani sheria inatakiwa ifanye hivi, kazi niliyotumwa kufanya nimefanya na imetimia. Kwa ndio maana wengine walikuwa wanajitahidi kuyeyusha au kulegeza, Yesu alikuwa anaikaza. Sema alikuwa anaikaza. Alikuwa anaikaza. Neno kutangua, itanguke pale imetoka neno parekomai, neno la Kigiriki parekomai. Maana yake it will never perish, it will never be neglected, it will never pass away. It will never be transgressed. Maana yake every nukta Kwenye version moja ameandika even an I, yani I am shemeji. Ile I haitaachwa bila kutimizwa kwenye Torati. Kwenye Mathayo 15:18 anasema hivi, kwa maana amin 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 nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote. Sema yote. Yote itimie. Yote itimie. Kwa ilikuja itimizwe. Na mtimizaji alikuja. Ndio maana mtimizaji alikuwa na mind kilegezwa. I want it full. Unaelewa eh? I want it full so that I can fulfill it while it is full. Si kama umeelewa eh? It's like Jesus is saying, I want the law full so that I can fulfill when it is full. Bwana asifiwe. Kama vile ukipewa dozi unatakiwa upate dozi ikiwa kamili. Sio leo 2 mara 3, kesho ngoja kidogo nasikia kama hali imepungua kidogo, ngoja nipige 2 mara 2. Yesu alikuwa anasema let it do its perfect work. Kwa kutimia kwa Torati, tunajua kutimia kwa Torati maana yake nini. Sio fumbo ambalo hatuwezi kulipata kwenye maandiko. Maandiko yameonyesha wazi kutimia kwa Torati maana yake nini. Warumi 8:3-4. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu. Unakubali kwamba sheria ni dhaifu eh? Kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili wake. Hapo ndipo Torati ilipokuwa inatimizwa, ili maagizo ya Torati yatimizwe. Ndio maana siku zote nasema hivi, Torati ilikuwa ina demand something. Kwa kilichokuwa kinahitajika ni somebody to supply it. Hello? Kwenye uchumi tunajua if there is demand, what is needed? Supply. Na napenda supply ya Yesu maana iligonga excess. Anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya roho. Kwa anasema ndani yetu maagizo ya Torati yametimizwa. Kwa hiyo sisi hatujitahidi kuifuata Torati. Mwambie mwenzako hatujitahidi kuifuata Torati, kwa sababu maagizo ya Torati yametimizwa ndani yetu. Kwa hatujitahidi kuitimiliza, hatujitahidi kuifanya, hatujitahidi kusema jamani, unajua Torati kazi yake ni kutimilizwa, tujitahidi kuitimilize. It is fulfilled in Christ. Sisi ni nini? Beneficiaries of a fulfillment. Yesu alipokuwa anakufa, you were dying literally. Wewe hukuwepo hapo katika hali ya mwili, ila katika hali ya roho you were in the cross fulfilling the law. Ulikuwa msalabani wewe. Unaona jinsi ambapo ni tamu sana. You were in the cross, wewe ulikuwa msalabani ukifulfill sheria. Ndio maana Mkristo sio mtu anayejitahidi kutenda na kutimiza sheria. Kwa nini? Maagizo ya Torati, demand ya Torati, Torati ilichokuwa nakitaka imekuwa fulfilled ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Yeah. So ni muhimu sana. Kwenye Wagalatia kuna kitu kingine anasema hapo. Anasema hata ulipo, Wagalatia 4 mstari wa 4 hadi 6. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma nani? Mwanawe. Kama tuliposoma kule kwenye nini? Hapo juu kwenye Warumi 8. Na hapo kwenye Galatia anasema alitumwa. Hapa anaonyesha alimtuma mwanawe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Maana yake alimtuma Yesu in the physical body ambapo ilikuwa na nature ya sin. Kwa nini? Kwa sababu alichukua mwili wa nyama. Bwana asifiwe. Akashinda kwenye mwili wake, alafu akahukumiwa kama aliyeshindwa sheria. Sio kama unaelewa eh? Akahukumiwa kama aliyeshindwa sheria. Ndio maana kuna mwanadamu mmoja tu ametimiza sheria. Anaitwa nani? Yesu Kristo. Kwa anasema kwenye Wagalatia 4 mstari wa 4 hadi 6 anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Ni kama vile anawaeleza Warumi kitu ambacho Galatia kitu ambacho ameeleza Warumi. Amezaliwa chini ya sheria kusudi Awakomboe hao walioko chini ya sheria, waliokuwa chini ya sheria. Angalia, ili sisi, sema sisi, tupate hali ya kuwa wana. Niliwaambia maana ya kuwa hali ya kuwa wana. Bwana asifiwe. Hapo ndo inakuja nafasi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anatupa confidence ya kusema sisi ni nani? Wana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu Mungu mwenyewe yuko. Maana yake we have God's DNA in us. Kwa hiyo tunasema sisi ni wana wa Mungu. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Umeona hapo eh? Bwana asifiwe. Ndio maana tunapata confidence kusema we only mtu aliyejazwa na Roho wa Mungu ndio anaweza akasema mimi ni mwana wa Mungu. Lakini mtu anaweza akakataa. Ndio maana kwenye Yakobo anasema, kwenye Yohana anasema haiwezekani mtu ambaye amejawa na Roho wa Kristo, katika Roho huyo wa Kristo akasema Yesu si mwana wa Mungu. Kwa nini? Anakataa mwenyewe kwamba mimi mwenyewe sio mwana. Halo? Halo? Kwa sababu mtu anayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ni rahisi kuamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Anakubali ya kwamba Yesu katika mwili wake alikuwa na DNA ya Mungu. Kwa hiyo anakubali hata shemeji katika mwili wake anakuwa na DNA ya Mungu. Mwambie mwenzako, imeelewa hiyo? So I have got DNA. I'm not trying to be. Hey, hujitahidi kuwa mwana wa Mungu. Sema I have got DNA. DNA kwa Kiswahili nini? Vina? Sema nini? Vinasaba. Bwana asifiwe. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu. Na hiyo ndo anafanya kazi ya kushuhudia. Kwa hiyo grace supplied what the law demanded. Kwa neema ya Mungu imetimiza kile ambacho sheria ilikuwa inataka. Kristo ametimiza kile ambacho tulikuwa tunadaiwa. Na kwenye Wagalatia 3:14 mstari 13 4 3 13 na 14, Wagalatia 3 mstari wa 13 na 14. Kristo alitukomboa katika nini? Demand ya Torati, laana ya Torati. Bwana asifiwe. Kwa nini Torati inatakiwa iwe na demand? Na demand yake ni laana. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inadai perfection kwa mtu ambaye ni imperfect. Hello? Kwa hiyo tunajua moja kwa moja lazima kutokea nini? Curse. Lazima laana itokee. Kwa nini laana itokee? Kwa sababu hakuna mtu mwanadamu mwenye asili ya mwili atakayeweza kuitenda sheria. Kwa mtu au mwanadamu mwenye asili ya mwili akikutana na sheria anapata nini? Laana. That is given. Bwana asifiwe. Hello? Umeelewa mpaka hapo? Kwa alifanywa, kwa hiyo Kristo alichokifanya nini? Kwa hiyo laana, nia ya Torati ilikuwa sio kuleta laana, ilikuwa ni kupima uwezo wako wa kutimiza, kumpendeza Mungu. Lakini ilipofika kwako ikagundua hauwezi, ukapata consequences. Ukapata nini? Matokeo. Ukapata nini? Results ya kushindwa kutii sheria ya nani? Ya Mungu. Maana anasema hivi, amelaaniwa yeye asiyeshika mambo yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Amefanya nini? Amelaaniwa. Kwa hiyo ukicheki tu Torati unalia baba nafa. Unakufa nini? Kitu nilipopewa ni heavy. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lengo lake lilikuwa ni kupima, lakini wakati anapima ikagundua tumepwaya. Tumepwaya tukastahili nini? Laana. Ndio maana tunasomaga kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Tunasomaga kwa spidi sana. Tunasoma pale mwanzo lakini hatusomi vizuri. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ndio utakomaa vizuri. Ndio utajua kwamba hiyo kitu ni cheche. Inaanzaje pale? Hem, fungua hapo Torati, Kumbukumbu la Torati 28. Nataka tuone mstari wa kwanza ilivyokaza. Alafu nataka tusome kwa haraka, tusome hivyo vitu maana muda wetu hautoshi kusoma kila kitu. Mmepata tayari? Kumbukumbu la Torati 28. Tunapendaga ule mstari wa katikati pale 13, unasemaje? Utakuwa kichwa wala hutakuwa mkia. Tukifika pale kwenye baraka ambazo hatuwezi kupata kwa namna hiyo, tunanyamaza kimya. Mbele yake kuna ikiwa ukishindwa kutimiza mwanawane, kuna madudu kibao pale. Hayo huwa hatuyataki.
Hem, tusome yote leo. Tuanze.
Utakapokuwa
Nani anasoma sasa? Anna au Glory? Haya.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakapoisikiza, ni kusikia kusikiza.
kusikia
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
kwa bidii,
Ngoja, kusikia kwenyewe ni kwa bidii. Sema kusikia kwa bidii. Sio kutenda kwa bidii, sema kusikia kwa bidii. Sema kusikia kwa bidii.
kusikia kwa bidii,
Ya, sasa wewe tu kuambiwa njoo kanisani usikilize neno la Mungu. Tukitaka kuadhibiwa kwa sheria kila siku na nini? Una bidii ya kusikia kweli. Yoshua aliambiwaje? Ukiyatafakari usiku na mchana. Wangapi wanasomaga Biblia usiku na mchana? Maana wengine wanawekaga Torati pale ni Biblia. Wangapi wanasomaga usiku na mchana? Ambao hakuna siku anaruka. Sio, nimesema kusoma, sio kutafakari my dear. Kutafakari ni cheche. Tuanze na kusoma. Wangapi wanasoma usiku na mchana? Okay. Okay, wangapi wanapataga kwa wiki wanatafakari Biblia mara 10 au mara 7 kila siku jioni wanatafakari? Sio usiku na mchana, jioni tu. Kwani hamtafakari usiku na mchana? Kwa hiyo hapo unaweza ukagonga mwamba. Sema mwamba. Soma pale. Anasemaje? Utakapo anza ubeti wa kwanza tena, sijui ubeti wa kwanza, mstari wa kwanza. Na itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kwa kulegea.
kuwa utakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii,
Sema kwa bidii.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote
Kutunza kuyafanya maagizo yake mawili tu. Mangapi? Yote. Okay, thank you for correcting me. Maagizo yake yote.
nikuagizayo leo,
Ni kuagizayo, maana yake ni maagizo alikuwa anatoa.
ndipo Bwana Mungu wako
Ndipo sasa maana yake this blessing is conditional. Hello? Unatakiwa ufanye A, B, C, D, you get. You don't do it, you don't get. Soma mbele yake sasa.
atakapokutukuza mataifa yote
Aha. Mungu nitukuze. Condition ya kwanza hapo. Ili akutukuze according to sheria, sawa eh? Akutukuze zaidi ya mataifa yote, utukufu utaupata, ila sikiza kwa bidii na
kuyafanya.
kutunza kuyafanya mangapi? Yote. Na tunajua condition ya sheria ni kwamba if you do a single part and you violate the rest, you have violated all. Ndio principle. Kwenye sheria usipogonga, ukigonga 99, kwenye pepa ikija unagonga 0. Si kama umeelewa eh? Mwalimu akikutungia pepa ya sheria, hello, hello, hello. Mwalimu akikutungia pepa ya sheria according to sheria ya Biblia, sio sheria ya shuleni. Ikija pepa umepata 99, unaambiwaje? Umefeli. Si kama umeelewa eh? Kwa kutunza, kuyafanya, kuyatenda yote ni asema ndipo sasa msoma hapo.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Karudia tena. Endelea, taja hizo baraka. Nitawaambia namna ya kuzipata hizi baraka bila kutumia sheria. Halo? Hizi zitajwe, kama kuna unayotaka ndo utajua namna ya kuipata leo. Sema nitajua namna ya kupata leo. There is an easy way of getting it. Lakini ukitaka kuingia kwenye geti la sheria, unaondoka na cheche. Sema unaondoka na cheche. Unaondoka na kipigo heavy. Na sio kwamba Mungu amekupiga. No, conditions za mkataba. Umechagua mkataba unaoupenda. Unapenda mkataba gani? Sema sheria. Na kwenye huo mkataba ukiugonga, you have to fulfill 100%, not 99.9999%. Si unaelewa eh? Okay,
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Okay, angalia sasa condition. Kuna watu wengine wanasema, unajua bwana, I am in a poor location. If I go to the good location, God will bless you. No. The blessing doesn't stay in the location. It stay with the locator. It stay with the, it stay within the carrier. Actually, carrier ndo ana affect location. Si kama umeelewa hiyo. Ndio maana kwenye Mithali anasemaje? Baraka humkalia mwenye haki tumboni, so kichwani, sorry. Baraka humkalia mwenye haki kichwani.
Kwa hiyo akitembea sehemu ana affect, hii kazi mimi naona mimi siwezi kubarikiwa hapa, nataka nibadilishe kazi nikabarikiwe. Sema tu sababu nyingine ya kuacha hiyo kazi, ila sio condition ya baraka. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu baraka humkalia mwenye haki kichwani. Na utabarikiwa wapi? Ukienda mjini unasema huku mjini hamna hela, huku kijijini sijui kuna mashamba, huku nini nini. Everywhere you go. Kwa sababu condition ni the blessing is upon the blessed. Ndio maana Abraham alikuwa akienda any land hata kama imechoka, hilo land ina respond. Bwana asifiwe. Oh, hii ardhi watu wamelimia banki sana, nikilima mazao hayatakuwa. Kwani ardhi ndio ina baraka au wewe ndio ina baraka? You affect the ardhi. Si kama unaelewa hiyo condition eh? Bado sijakwambia unapataje, lakini nataka uelewe condition ya baraka. Baraka haiogopi mazingira. Baraka ndo software ya kuproduce. Baraka ni kama kuwa na WhatsApp. Unatakiwa tu ujue namna ya kurun, uweze kurun the program. Bwana asifiwe. Ni software. Kwa hardware haiwezi kukuzingua kama una software. Bwana asifiwe. Ndio maana inamkalia mwenye haki wapi? Kichwani. Ndio maana aliambiwa kila atakapokanyaga nyayo zako. Kwani anawaambia you have command in where you step. Sio kwa sababu where you step is good. No. Ndio maana kuna washikaji wanaishi jangwani lakini wanaishi maisha mazuri. Ndio maana kuna watu wanakaa kwenye nchi ambayo ni kama wanatakiwa kusema maziwa na asali, good climatic condition, but they are still poor. It's not about the climatic condition. It's about what you know about what you carry. The blessing is not conditional. It's not affected by environment. The blessing affect the environment. Hello? Yeah, ukielewa hii ndo maana unaweza ukaanza kuuza chips uka-affect soko la chips duniani. Mmecheka eh? Yes. A blessed person understand. Ndio maana sehemu nyingine anasema hivi, na kila utakachokigusa unagundua baraka hazitoki kwenye unachokigusa. Unajua tuliharibiwa, tumefundishwa baraka ni kitu. Ndio maana tunapata changamoto, tunafikiri baraka zinatoka kwenye vitu. Tunasahau ya kwamba they flow from inside to affect. Hello? Hello? Mmenielewa mpaka hapo? Oh, mimi nataka si kuna degree ukisoma ndo unatoka. Nena nini? Nena nini? Yaani hapo ndugu tunajidharau sana, tunafikiri degrees zina value kuliko sisi. Tunasahau ya kwamba the blessing deposited in us affects the degree we get. Ndio maana unaweza ukawa na degree haina jina. Zamani tulikuwa tunacheka watu wa horticulture sua. Sababu zamani jamaa mmoja alikuja akasema hii horticulture inawezekana ni culture mbalimbali, kumbe ni kilimo cha mboga mboga. Lakini kuna watu wameingia kwenye mboga mboga and they are soaring high. Na they are doing mboga mboga na walikuwa wanachekwa chuoni. Kilicho affect mboga mboga sio mboga mboga zimemuaffect, ameingia mtu mwenye effect aka affect, sema aka affect. Ndio maana I always tell Christianity is not about being victims. It is about being the effect, not to be affected. Hello? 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 That's how we carry. Ndio maana kuna vitu tunavibeba, hatutaki tuanze kuogopa, tunatakiwa tuanze kuogopwa. Tunatakiwa Kristo alituokoa so that we can reign in life. Hello? Hebu tuende mbele kwanza.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Uzao wa tumbo lako maana yake watoto, sinaelewa eh?
na uzao wa nchi yako
Na uzao wa nchi yako maana yake mazao ya ardhi,
na uzao wa wanyama wako
Na uzao wa nyama maana kama unapiga kimasai kinani unafuga nini,
maongeo ya ng'ombe wako
Maana yake hata na uzazi wa ng'ombe, sinaelewa sasa, sio uzazi wako, tuna ng'ombe,
na wadogo wa kondoo zako.
Tuendelee tu maana sasa wengine huku mjini hata kondoo hawajui.
Utabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Maana yake huyu anauza nani? Ana bakery. Twende twende.
Utabarikiwa uingiapo,
Wengine mnajua bakery jamani ni wako kwenye watu wa kugusagusa nani nini? Unga na hamira na nini, simeelewa eh? Ndio chombo chako cha kukandia na
utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo.
Angalia uingiapo utokapo. Oh, tangu niingie kwenye hii kazi. Yaani unajua ngoja nikwambie Wakristo hatujui tunachokibeba.
Unaingia kwenye ofisi ya mtu, ofisi inatakiwa ianze kuwa affected. Nitawapa sample moja, anaitwa Yusufu. Yusufu ulikuwa ukikosea akaingia kwako, akikaa hata wiki, ile nyumba inabarikiwa kwa sababu Yusufu yuko pale. Hello? And there are people who are better than Joseph here. Kwa sababu unaelewa agano ambalo alikuwa nao Yusufu. Na still akiingia kwa Farao, Farao anasema mama yangu, mama yangu. Huyu kijana ni noma hatari. Akikaribia ng'ombe, ng'ombe anaanza kuzaa mapacha. Akifanya nini na nini, sasa ukiona tatizo kazini kwako unasema hilo tatizo zito sana. Hilo naona tumtafute tu mtaalamu mmoja hivi amazing. Una nini na nini na nini na nini. Kiasi kwamba mtu mwingine alikuwa kaa sehemu mpaka tupate wapi? Farao akasemaje? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho, angalia, wa miungu, alafu wewe una roho nani? Sio wa kuconnect. You have Holy Spirit. Maana yake the spirit ambayo ilikuwa ndani ya mwana wa Mungu iko ndani ya mwana wa Mungu wewe. Hello? Hello? Ndio maana Yusufu alikuwa anaelewa hiyo condition. Alikuwa anaelewa kabisa, na aliwaambia ndugu zake, nyie msiogope, nyie mlikuwa mnanirusha pande hii, ila Mungu alikuwa anishanitoa, alinileta huku ili mimi nigeuke baraka. Sio nije kubarikiwa. Maana watu wengine wakipewa nafasi za uongozi wasema hii ni nafasi ya kula. Njaa. Hawajui walichokibeba. Wakianza tu kupewa nafasi ambayo mshahara unaongezeka, wanaanza kuharibika. Wanasiasa mko hapo. Wanaanza kuharibika kwa sababu wamepewa tu kacheo au wamepewa a certain center asimamie, anasema sasa muda wangu wa kula. Wakati mwingine anasema hivi, Mungu amenileta huku ili nije kufanya manuva, ili nije kuaffect hii land, ili nije kuhakikisha watu wanakula vizuri, ili huwezi ukawa unabeba victim mentality, unapewa nafasi alafu una enjoy namna hiyo, ukaanza kuongea kama Yusufu. Sasa Yusufu, sasa acha Yusufu, nataka uone kwamba you are better than Joseph. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yusufu hakuwa na ufunuo wa Kristo kama uliokuwa nao wewe. Yusufu aneni kwa lugha. Wewe unanena kwa lugha. Wewe umejaa roho. Na sasa sijui hebu tuendelee hapo kwanza.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Sio wewe, sio ya maombi ya kuua adui. Hapo hapo Bwana atawafanya. Wakiinuka Bwana atawafanya watawanyike. Hakuna maombi ya kuua wachawi hapo. Sijui tunatoaga wapi. Hebu endelea kwanza hapo.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
They will run. Just go boldly. Unaingia ofisini, unasikia sijui wamemwaga nini hapo. Unakanyaga, sio unasema sasa wamemwaga nini? Inawezekana kuna mtu mchawi hapa ofisini. No. You are not affected na uchawi. You are affected uchawi. That's the true nature you are carrying. Ndio maana nani alijaribu nani huyu jamaa alikuwa anajaribu kulaani Israel. Anaitwa nani? Balaamu. Balaamu akajaribu. Jamaa ana experience. Kila mtu nilimnyoshea mkono nikatamka maneno alidanja. Mtu mmoja akaniambia kuna issue kule nyumbani kwenu wanataka kuvunja chungu. Nikamwambia wavunje 10. Wanitishia mimi chungu au kam. Yaani naona aibu kusema hata hivyo navunja chungu alafu nikute mimi. Come on, au hesabu zinagoma, yani za akili tu ya kawaida. Oh, sijui nini watafanya hivi na hivi na hivi. No. Unajua kwa nini? I understood. Balaki ni Balaamu, Balaki. Balaamu anapanda juu sehemu, anawacheki namna hii. Kila akijaribu kusema you are, bala ya kusema cursed, anasema you are blessed. Wale Waisraeli hawakuwa kwenye maombi ya mfungo wakati Mungu anageuza ndimi zao. We are too much. Natamani kupaa, sijui nitaondoka kama Enoko. We are too much guys. Bwana asifiwe. Sisi ni noma. Sema sisi ni noma. We are too much. Hakuna maombi ya kupambana na wachawi. Eti inabidi upambane vita vya kiroho. Vita vya kiroho sio kupambana na wachawi. Vita vya kiroho ni kusimama katika imani ya kwamba Christ is my righteousness. Christ has paid for me. I am not worried of anything. Christ is my fulfillment. I am not being moved. Hata ukiambia kuna mtu anakuloga, unaambia watakuja kwa njia moja, Bwana mwenyewe atawatawanya kwa njia hizo ngapi? Kama hajui njia mbili, Bora asije, mara atapata njia saba. Ndio maana kuna tuendelee mbele hapo.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako.
Ngoja kwanza. Hapa hakuna maombi ya kuomba baraka hapo. Bwana atafanya nini? Ataiamuru baraka. Kwa baraka inaamrishwa. Inaambia oya, follow the guy, don't stop.
Naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Endelea.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia,
Angalia, atakuweka uwe taifa takatifu. Hakuna sehemu utajifanya taifa takatifu hapa, atakuweka.
utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako
Now that's the condition. Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako,
na kutembea katika njia zake.
na kutembea katika njia zake, maana yake according to the law, au sio?
Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana.
Nitaelezea namna ya kutembea katika njia za Bwana na kutenda nani yake. Na mataifa yote atawaiteni.
Na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Aya. Aya, ngoja kwanza niseme hii. Ngoja kwanza niseme hivi. Kwa nini nimefungua hii mistari? Kwa sababu tunatakiwa tujue ya kwamba condition ya sheria ilikuwa inadai nini? Ilikuwa ina demand something, si ndio? Kulikuwa na maagizo ya Torati. Ikiwa condition, if you do, lakini hiyo if you do, it was done by what? By who? By who? By who? By who? So zile baraka ni zako kwa sababu condition umefulfill. Nani amefulfill your condition? Sasa wewe ulikuwa ndani ya Kristo kwa sababu maagizo ya Torati yalitimizwa ndani yetu sisi alipokuwa anahukumiwa Kristo. Hello? Kristo hakuwa anahukumiwa kwa ajili yake. Alikuwa anahukumiwa ili maagizo ya Torati ambayo inasema kama ukisikiza, kama ukitimiza, kama ukifanya, kama ukifollow, kama and thus kama imekuwa, Kristo alifuata ili anayemwamini Kristo apate haki ya Mungu pasipo sheria. Hello? Kwa mimi ni haki ya Mungu without doing a nod of sheria. Bila kugusa yodi moja ya sheria. Mimi kwa kumwamini Kristo. Anasema kusahau. Kusahau kunaruhusiwa? Bwana asifiwe. Sasa umeelewa nilipokuwa namaanisha pale? Kwa ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Na kwa nini we carry the blessing of God? Kwa sababu Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kwa sababu nilikuwa nataka kuonyesha hapo laana zinazofuata. Maana yake ukishindwa kufuata, sikiliza, ukishindwa kufuata sio utakosa tu haya mambo ya juu, utapata bonus. Hello? Ukishindwa kufuata sheria hizo zote unapata bonus. Na bonus yake ndio hiyo hapo chini, soma. Sio inaendelea hapo hapo.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa.
Endelea.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako. Nao utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nao utakuwa juu tu
Ngoja, tunapendaga mstari shuleni, eh? Bwana atakufanya kichwa wala sio mkia. Unajua kwa nini? We like competition. Nukta. Tuendelee hapo mbele. Tunapenda mashindano na unaomba Bwana atakufanya kuwa kichwa sio mkia. Ungesema tu Bwana nifaulishe. Ukitaka kuwa kichwa, kuwa kichwa maana ukitaka kuwa kwanza. Imagine Wakristo 10 wanaomba wawe vichwa darasani. We like competition, eh?
Wala hui chini, utakuwa juu wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana.
Umesikia ule wimbo siku hizi nani? Ule siku hizi nani? Liquid. Anasemaje? Kwa juu. Na kwa juu.
Juu tu condition hiyo hapo, kama atafulfill, la sivyo kama anaishi chini ya neema. Sasa utakuwa juu tu wala hui Chini.
chini. Utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako,
Imerudia tena utakapo, condition.
Nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto.
Don't turn straight. Unakomaa na njia.
Kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana.
Sasa hii ngoma huwa hatusomi. Hii ngoma hapo mbele huwa hatusomi, lakini nasema Biblia tusome yote, na mimi nataka tusome yote, au sio? Soma mbele hapo.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Aha. Ndipo zitakapo, kwa kushinda kufuata. Kwa kushindwa kufanya nini? Kufuata. Ndipo zitakapokuja. Angalia, zitakufuata na kukupata. Kama ambavyo baraka ilikufuata na kukupata. Hakuna maombi ya kuomba laana ije kwa mtu hapa. In that condition they have to come themselves. Maana yake they know the order. The order of this covenant ni kwamba asipofanya vizuri laana, you know what to do. Kama ambapo upepo unajua unatoka wapi kwenda wapi. Kama ambapo upepo wa bahari unajua inatakiwa ikae sehemu gani. They even laana know how to where to go. According to sheria, according to Torati inasemaje?
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Angalia ile sehemu ambayo utalaaniwa ina sio kwamba utakosa, utalima haitaota, itatokea kimeo.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako.
Hapo bakery inaangushwa hapo.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya,
Unasikia kukemewa, eh?
hata uangamie na kupotea kwa upesi, na ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo na kwa kumiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba.
Hem, tuache kwanza maana da mmesikia zilivyo heavy, eh? Ni nzito. Huko mbele ukisoma una magonjwa mpaka hayana majina huko. Hasa magonjwa yote uliyoona Misri unagongwa wewe. Yaani kama ulikuwa unaona wengine wanapigwa upele ndio unapigwa wewe. Kama ulikuwa unaona it's happened. That's why ni if kama mtu akitaka kuishi according to sheria atafuta shida. Hello? Atafuta nini? Shida. Lakini nini kilichotokea? Ndio maana Kristo alijua ya kwamba nobody can perform the law. Kwa hiyo akaja akatimiza maagizo ya Torati ndani yake. Ndio maana alichokifanya ni kubeba the highest, sema nini? Ni adhabu kubwa kuliko zote ambayo sheria ilikuwa inatoa. Na adhabu yake ilikuwa ni nini? Kuangikwa juu ya mti. Ndio maana anasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Jamani, kwa kuwa alifanywa laana. Bwana asifiwe. Sio kwa ajili yake, kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ili kwamba baraka ya Ibrahim, Ibrahim tunamuita nani? Baba wa imani. Kwa nini? Ibrahim kwa kumwamini Mungu ikahesabiwa haki pasipo matendo. Halo, kwa anasema ili baraka Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo. Baraka ya Ibrahim ilikuwa ina denote kitu gani? Okay.
Okay, let me pause and say something. Baraka ya Ibrahim haikuwa ina denote utajiri. Utajiri ni kitu kidogo sana kwenye baraka ambayo aliahidiwa Ibrahim. Japokuwa Ibrahim alikuwa tajiri sana, Mwanzo 13. Not that. That is effect. Sema effect. Lakini kuna jambo lenyewe inaitwa nini? Ahadi ya Roho. Hii ara sio roho ndogo, roho kubwa. Ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa nini Roho Mtakatifu ni paramount, has paramount importance to God? Kwa nini Mungu anataka watu wajae Roho kuliko anything else? Kwa nini Mungu alitabiri habari za kujaa Roho Mtakatifu? Kwa nini ahadi za utajiri aliyokuwa anazungumzia Abraham, it was not money, it was not calf, it was not any big thing else, it is Holy Spirit. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo utajiri wa Mungu. Actually, unayo anayemiliki mbingu na nchi, dunia na vyote vijazavyo ndani yako. That is more than having 10 billions in the bank. Hiyo ni zaidi ya kuwa mtu anayemiliki ranch kubwa nchini ya mifugo. Hiyo ni zaidi ya mtu anayemiliki stock exchange. Hiyo ni zaidi ya mtu mwenye share kubwa kwenye benki kubwa kuliko yote duniani. Hiyo ni zaidi. Kwa nini zaidi? Kwa sababu yule anayemiliki mbingu na nchi yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Ndio maana we have to go deep in understanding the Holy Spirit. Kwa sababu huyu ndio ana produce the effect of the powerful Christianity. Matokeo aliyokuwa anayaona Abraham ni cha mtoto, hata yeye alikuwa anasubiri ahadi ya Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That's so powerful to know that. Hii ndio ahadi ambayo Abraham alikuwa hata yeye mwenyewe, mbali na kwamba alikuwa na magari, alikuwa na nini, lakini he was not, alikuwa na magari? Okay, alikuwa na jeshi kubwa, nitumie lugha hiyo. Alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na fedha nyingi, lakini bado hakuwa fulfilled. Kwa nini? The demand of the Spirit is so much. Kwa nini? Hakuna mtu aliyeweza kumplease Mungu mpaka Roho Mtakatifu awepo ndani yake. Yeremia akasema huyo atawafanya mtembee katika njia za nani? Za Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu ambaye amejaa Roho anaweza kugeuza mambo ambayo a flesh, a carnal man, a carnal woman cannot change. Anaweza akachange order kwenye maofisi, anaweza akachange in the business world, anaweza akachange in schools, anaweza akachange mambo yanayoendelea. Kwa nini? Yuko actually sio meza moja, ndani yake, ndani ya shati hii, ndani ya trouser hii, ameketi, amekaa ndani yake muumba wa mbingu na nchi. Roho aliyeko ndani ya Mungu ndiye aliyeko ndani ya Yesu, ndiye aliyeko ndani ya mwamini. That's too much. Ukiambiwa unapea hii hiyo, huwezi kuomba utajiri wakati unapea huyo. Ndio maana naambiaga Wakristo kuhangaika kuanza kwenda mbinguni ni utoto tu, kwa sababu mwenye mbingu yuko ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewasamehe. Nataka niseme zito lakini nimewasamehe. Sasa ndio maana tutataka tuone kwa nini Yesu ni utimilifu. Kwa nini Yesu ni timizo? Kwa nini Yesu alikuwa ni ahadi kubwa? Na ndio maana Yesu alipokuja alikuwa anafanya jambo kubwa sana. Alikuwa anaondoa kila ambacho kinazuia Mungu kukaa, moja, katikati yetu, pili, ndani yetu. Ndio maana we are not proud of only Emmanuel. Sababu Emmanuel aliishi miaka 33, Mungu pamoja nasi. But we are too much. We are not about Emmanuel anymore. Sio Mungu pamoja nasi tena, Mungu ndani yetu. Ndio maana Paulo anasema ndio tumaini la utukufu. Christ in me, the hope of glory. Kwa nini? This is too much. Wale washikaji hawakuona chochote waliotembea na Yesu. Wewe ukijaa Roho, ye. Yaani hapo maana yake nimekosa cha kusema. Kwa Yesu alijua nikija na kuja kuondoa kitu ambacho kinawafanya hawa watu wasienjoy the benefits of God. Akaja akadeal na sheria, akaja akadeal na dhambi ili maagizo ya Torati yatimizwe, ili watu wawe na access. Ndio maana ikapasuka pazia la hekalu ili kila mtu awe na access to the Father. Mbali na kuwa hatuna access to ya going to the Father, lakini the Father himself is inside a person. We don't know what we carry. We could walk in boldness in this world.
Christians were supposed to be the boldest people. Kwa nini? Wao ni wenye haki, na mwenye haki ni jasiri kama simba. Hapo wenyewe mimi namuonea huruma tu nani? Suleimani. Ila ningesema mwenye haki ni jasiri kuliko simba. Hello. Matendo ya Mitume 24, Paulo anajitetea mbele ya wazee. Kuna mambo ameyasema nataka tuyacheki. Anasema ila 24:14, ila neno hili naungama ya kwamba kwa njia ile ambayo waita uzushi, actually njia ya wokovu, actually kweli ya Kristo, kwa njia ile ambayo waiita uzushi ndivyo navyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya unabii. Maana yake vyuo vya unabii na Torati ilikuwa yaandika habari za Yesu Kristo. It was so much important. Ni ufunuo mkubwa kiasi kwamba vitabu vingi viliandikwa vikizungumzia jambo moja tu, ujio wa Kristo, kusulubiwa kwa Kristo, kufa kwa Kristo, kufufuka kwa Kristo na kupaa kwa Kristo. That's the collection of the Bible from Genesis to Revelation. Na tusipotafuta hiyo, tunapata vitu vingine ambavyo they are not so important. Matokeo yake, what is not important is made so much important and we miss what is so important. Christ. Na Roho Mtakatifu biashara yake kubwa ni kumshuhudia Kristo. Ndio maana Yesu alipozungumzia habari za ujio wake akasemaje? Huyo atanishuhudia mimi, yote nilionayo atayasema. Maana yake ukimuignore Kristo, unamuignore Roho Mtakatifu. Kwa sababu he will never do anything except in testifying Christ. Now you can't preach Christ and the Holy Spirit not be there. Ila kama unahubiri mambo yako yale, kwa kuwa Luka 22:27, kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yanayo mwisho wake. Actually Yesu alikuwa anaongea, anasema yote yaliyoandikwa kwa habari zangu ndio nayatimiza. Japokuwa wanafunzi walikuwa hawaelewi ya kwamba Kristo alishaandikwa habari zake. Walijua anakuja kukaa nao milele, lakini anasema yanipasayo. Kwa hata Yesu kupigwa mwizi huku mwizi huku is not an accident. Alihesabiwa pamoja na nini? Wahalifu. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukisoma maandiko utagundua kila Yesu alichokuwa anakufanya imeandikwa. Hakuna jambo ambalo Yesu alifanya ambalo halijaandikwa. Ndio maana anasema katika gombo la chuo nimeandikiwa niatimize mapenzi yake. Katika gombo la chuo limeandikiwa. Tunajua tukisoma huo mstari tunafikiri sisi ndio tumeandikiwa kwenye gongo la chuo. Hapana, he is talking about Christ. Daudi anasema kwa Zaburi, anayosema hayamuhusu yeye. Tunafikiri Daudi alikuwa anaimba Zaburi kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu about his problems. He was talking about Christ dying. Nenda akasome vizuri. Anasema habari za Kristo alivyokuwa anakufa. Anasema habari za Kristo kuhesabiwa haki pamoja na wenye nani, kuhesabiwa pamoja na wenye dhambi, kuteswa pamoja na wenye dhambi. Everything David said it was about not it, hata alipomua Goliath, alipoanza kumsifu, Roho wa Bwana akamshukia, akaanza kuprophesy. Alipokuwa prophesy, ana prophesy about Christ. The Bible is full of Christ. But because we don't see Christ, we see so many crises. Anasema kwa hiyo nitamga Isaya 53. Angalia Isaya 53 Isaya alivyomtabiri. 53:12. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja na walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa. Nani huyo? Yesu. Akahesabiwa pamoja na hao wakosaji, wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Hata ile kitendo cha Yesu kusema Baba usiwasamehe maana hawajui walitendalo, sio accident. Yesu alielewa every nukta iliyoandikwa kwenye manabii na Torati anatakiwa kufulfill. Umeona fulfillment yake nyingine hapa? Hello? Kwa hiyo haikuandikwa wewe fulfill, iliandikwa Kristo fulfill. Sisi ni beneficiaries ya alichokifanya Kristo. Beneficiary Kiswahili chake nini? Hebu nipe tano. Sisi ni wanufaika. Manufaa. In fact, Ukristo ni manufaa.
Lakini kama huwezi kumuona Kristo, huwezi kupata manufaa ya Kristo. Alifulfill hiki. Jamani, wananihesabia mimi pamoja na wakosea kwa sababu ameniambia huko ofisini tuna shida. Unaona hata kwenye Isaya imesema anahesabia wenyewe na wakosea. Hayakuhusu, kaa pembeni. Yanamhusu nani? Kristo. Luka 24, Yesu alikutana na watu pale. Wanazungumzia habari iliyotokea yeye kufa na kufufuka. Na tazama siku ile, kuanzia mstari wa 13 hadi 27. Na tazama siku ile, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Hapa na wapi? Dar es Salaam na wapi ndo masaa mawili? Dar es Salaam na Kibaha? Kibaha bado. Ilikuwa nje ya mji kidogo. Kwa anasema nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Unajua Yesu alipofufuka alikuwa anafanya show za ajabu sana. Yaani Yesu amewahi Yerusalemu. Lakini ukisoma tunasikia ghafla kawatokea watu mtaa ya kati huko. Mbali kabisa na mji. Sikiliza, Yesu aliyefufuka ni tofauti na Yesu aliyekufa. Yesu aliyefufuka alikuwa na makeke. Na Biblia inatuambia alipofufuka, alifufuka pamoja na sisi. Sisi tuliofufuka tuna makeke. Sema Wakristo wanapenda habari za mwilini kuliko za rohoni. Sababu Kristo aliyefufuka is too much. Ni Kristo aliyefufuka peke yake alikuwa anaweza akaja akaingia kwenye mlango bila kubisha hodi, anaingia ukutani bila kutokea mlangoni. Hello? Ndio mnaweza mkawa mnatembea alafu akatokea ngambo ile ile faster. Ndio maana Biblia inasema hivi, akainuliwa, alikuwa exalted. Mwili wake wa ufufuo ulikuwa super. Bwana asifiwe. Ndio maana tunajua Roho aliyemfufua Yesu anaweza kuquicken our mortal bodies. Kiswahili chake nasemaje? Anaweza kuhuisha miili yetu. Tunapataje hii confidence? Tunamuona Yesu na mwili wake uliohuishwa alivyokuwa. Kwa sababu ule mwili wake ulihuishwa, uliupata kaburini. Umesoma kama ulibaki pale. It was the same body, but it was no longer a mortal one. It was immortal. Bwana asifiwe. Haina mortality ile tena. Kwa sababu imepita kutoka mautini kuja nini? Uzimani. Ndio maana Biblia inasema Wakristo ni watu gani? Sisi ni watu tuliopita mautini kuja nini? Uzimani. Kwa hiyo tunatawala katika upya wa uzima. Sio ng'ambo ya pili ile. Tuko kwenye ng'ambo mpya. Our new condition is better. Kwa sababu Christ gave us the newness of life. Hello. Ndio maana Paulo aliwaambia Korinto, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Brand new creature with brand new spirit. Bwana asifiwe. Sio kama mnanielewa eh? Kwa akakaribia kwao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Nafikiri ilikuwa ngumu kumtambua kwenye mazingira hayo, kwa sababu anaweza akawa alikuwa na bling bling za tofauti. Anaweza akachange any figure any time. Wanamuona Filipo anamcheki anasema, are you the one? Bwana asifiwe. Are you the one? Kwa Filipo, hata Filipo alikuwa anamshangaa. Hata Filipo alikuwa haelewi, achana nayo. Ndio maana Filipo akasema let me test. Akacheki makovu akaona. Alafu let me tell you something. Ndani ya siku 3 makovu yalipona lini? Hello? Kwamba anaweza cheki makovu yangu. Alafu mtu uligongewa sawa sawa msalabani, sema sawa sawa. Na kufa ulikufa. Alafu unapita kitaa, unawaambia washikaji cheki mkono wangu. Unauliza which hospital did he go? Ni hospitali gani ambayo mtu anaweza akanani, alafu ndani ya siku 3 yuko ready to go in the street na alipigwa kisawasawa. Alafu sio kupigwa tu. Sio kuwa tu msalabani. Kahenyeshwa.
Si mnaangalia filamu ya Yesu eh? Kabeba kwanza msalaba mpaka akaja Simoni Mkrene kumsaidia kidogo. Unajua Simoni Mkrene alikuwa anamsaidia maana alikuwa hoi kweli. Wanasemaga hoi bin taban. We reign in the newness of life because Christ did it for us. Bwana asifiwe. Kristo alifanya kwa ajili yetu. Ilikuwa tofauti sana. Ilikuwa tofauti sana. Na alipokuja akaanza, I like alipoambia wanafunzi, ndio maana anasemaga kuna vitu ambavyo ukijua baada ya Yesu kufufuka kulitokea nini, kuna mentality ya unatazama, unabadilika unavyojitazama ukiwa ndani ya Kristo. Alipotoka tu pale akabadilisha formula. Kristo hakujiita tena kama yeye na Mungu ndio peke yake ana uhusiano. Alipokuja pale akasema hivi, ninaenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Tayari anachukua ya kwamba you have my order. Mimi sio mwana wa pekee tena. Mimi ni mzaliwa wa kwanza wa wana wengi, mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Maana yake I am the prototype of God who. Maana yake anasema hivi, ndio maana tunatakiwa tujivunie Kristo aliyefufuka kuliko Kristo aliyekuwa hajafa. Bwana asifiwe. Tuko kwenye ng'ambo ya Yordani au nimewaacha? Kwa kila kitu ambacho Kristo alikuwa anafanya ilikuwa ni kutimiza yote aliyoandikiwa. Katika gombo la chuo nimeandikiwa. Katika gombo la chuo nimeandikiwa. Kwa hakuna mtu aliyehesabiwa katikati ya wanyang'anyi kama sio Yesu mwenyewe. It's not about shemeji, it's not about you. It's about Christ. Lakini unaweza ukaviolate ule mstari ukaweka unavyotaka wewe uwe. It's about Christ. Tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu mnanielewa? Nani anaelewa mpaka hapo? Nani anaelewa mpaka hapo? Nani anaona kuna haja ya kumjua Kristo zaidi? You see, eh? Tukae darasani. Tukae wapi? Darasani. So let's see. Kwa ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Yaani kama vile walimind kwamba uelewi bwana mkubwa, uelewi nini kinachoendelea hapa mjini? Sasa wewe wa wapi? Mimi wa hapa hapa. Akajibu mmoja wao jina lake Klopa. Kwa hiyo Klopa akawahi, akamwambia, je, wewe peke yako hu mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotumia humo siku hizi? Huyajui yaliyotukia humu? Akawauliza, mambo gani? Yaani kama vile mtu asiyejua what's happened. Akamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii. Angalia walivyokuwa wanamfahamu. In fact hawakujua kama yeye ndio Kristo, eh? Aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo wa kutenda na kunena mbele za Mungu na watu. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Angalia condition yao. Kwa hiyo wao walijua Yesu amezaliwa kuja kuwasaidia kutoka kwenye utumwa wa kimwili. Bwana asifiwe. Anasema zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Sawa, eh? Na wengine walipokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaenda kuprove, wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hakumwona. Akawaambia. Maana yake anawashangaa, why don't you understand this? Enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito na kuamini yote yote, sema yote. Mangapi?
Yote waliosema manabii. Kwa yote aliyosema manabii ni habari za Yesu yalisemwa na manabii wangapi? Sema wote. Wote. Siku moja tutapata muda wa kuchambua nabii mmoja baada ya mwingine jinsi alivyosema habari za ujio wa Yesu. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Angalia, Yesu akapiga shule. Sema akapiga shule. Yesu akapiga shule. Lakini hii shule haikuwepo kitabu cha Mathayo. Hii shule haikuwepo kitabu cha Luka. Kwa hiyo inabidi afundishe habari za Yesu ambayo sisi tunafundisha kwa kutazama Paulo, ufunuo aliopata. Yesu anawafundisha wale watu kuanzia wapi? In the beginning. Kutoka Musa. Musa alianza wapi? Kitabu cha kwanza cha Musa kinaitwaje? Kutoka, eh? Sema Mwanzo. Thus Yesu akaanza Genesis 1. In Genesis I was there. Let me see ya kwamba kwenye Genesis nilitabiriwa kwamba nitakufa. Kwenye Genesis nilitabiriwa kwamba nitakuja. Kwenye Genesis nilitabiriwa. Genesis ndio kitabu cha kwanza cha Musa. Kwa hiyo alipokuwa anasema akaanza kwa Musa, maana yake akaanza kwa maandiko ya nani? Musa. Na andiko la kwanza la Musa tunajua ni lipi? Ufunuo. Eti Ufunuo. Ufunuo wa nani? Ufunuo wa Musa. Kitabu cha Mwanzo, Bwana asifiwe. Kuna watu wanisikilizi hapa. Ni Ufunuo, eh? Kitabu cha kwanza cha Musa ni Ufunuo, si ndio? Mwanzo. Hawa msomaji pale juu. Mnasema kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndio mnapoanzaga hapo, eh? Soma juu. Imeandikwaje juu? Kwenye Mwanzo 1, kabla ya Mwanzo 1. Mwanzo 1 imeandikwaje? Kabla hajaanza Mwanzo 1, title. Kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Kwa hiyo Yesu akaanza sema kwenye Mwanzo. Mwambie mwenzako Yesu alianza mwanzo. Kwa hiyo mwambie hivyo. Kwa hiyo tunaweza kuanza kumfundisha Yesu. Tunaweza kuanza kumfundisha Yesu kutokea Mwanzo 1. Kama uelewi, Yohana alielewa. Ndio maana hapo mwanzo kulikuwepo na neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye kusingefanyika chochote. Kwa sababu hapo mwanzo Mungu aliziumba, Yesu alikuwepo. Ndio maana Yohana akafunuliwa faster, japokuwa wewe unagoma. Yohana amefunuliwa faster. Yohana sio maneno aliyoambiwa, ni maneno aliyofunuliwa. Ufunuo sio ufunuo wa Yohana, azungumzia Yohana sio mbatizaji. Yohana Injili kama ilivyoandikwa na Yohana na Mtakatifu Yohana, sio Yohana Mbatizaji. Ndio maana hapo mwanzo anapotaja, ukisoma Yohana 1 kuanzia 1 na kuendelea, anazungumzia Kristo. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo yeye kusingefanyika chochote. Huyo neno, alafu akadrive akasema huyo neno ni Kristo, na huyo neno akachukua mwili, alafu tukauona utukufu wake. Si umeelewa sasa, eh? Kwa hiyo Kristo alipokuwa anafundisha alikuwa anafukunyua kutoka Genesis 1. Na alitaka kutumia maandishi kwa sababu alikuwa anaweza akasema bila kutumia maandishi. Kwa sababu kabla ya Mwanzo 1 Mungu alikuwepo. Na Yesu alikuwepo kabla ya Mwanzo 1. Bwana asifiwe. Kabla ya Mwanzo 1 Yesu alikuwepo. Ndio maana tusiseme tu Mungu anakaa mbinguni. Kabla hajaumba mbingu na nchi alikuwa anakaa wapi? Changamoto ya kumdefine Mungu, we use our limited thinking instead of using the revelation of Holy Spirit. Sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua mafumbo ya Mungu. Sasa wewe endelea kusema hatua za Mungu hazichunguziki, alafu umejaa Roho Mtakatifu ambaye ndo yani anachohemea Mungu ndo anachohemea. Alafu naendelea kusema hatua za Mungu hazichunguziki. Yaani kwa kweli njia zake, sema sijui. Kama uko shallow, sema niko shallow in shallow water. Hatua za Mungu sio zinachunguzika tu. Ndio maana Roho anayetusaidia udhaifu wetu Hata kuomba kuugua kusiweza kutamkika. Biblia inasema anayachunguza mpaka mafumbo ya Mungu. The deep things of God, the Spirit revealed to us. What? The deep thing to God. Wa zamani ndio walikuwa wanaweza kusema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, ila yale yasiyofunuliwa hayatuhusu. Walikuwa na ujasiri wa kusema hivi kwa sababu they didn't have the spirit of God in them. Kwa hiyo wakina Musa wakisema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, ila yale ambayo Mungu ameyaficha, relax, hapo hatujajua bado. Sisi tunajua kwa Roho wa Kristo aliyeko ndani yetu. Nothing is hidden to a believer. Unatakiwa ujue hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We are too much. Akasema je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya yote na kuingia katika utukufu wake? Ndio maana hata alipofufuka alikuwa na mwili wa utukufu. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza mambo, maandiko yote ambayo yalimhusu yeye mwenyewe. Kwa kuna maandiko yote yaliyokuwa yanamhusu yeye mwenyewe tangu wapi? Musa. Tuseme tangu mwanzo. Kwa akaanza kueleza hayo yote. Bwana asifiwe. It's no movie, man. Naomba ufungue hiyo nani? Luka 24 ili tuendelee kusoma. Wataalamu wa Windows watakuja kutusaidia haya masuala ya Windows. Umefungua 24? Kuanzia mstari wa 28. Mstari wa 28 unasemaje?
Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa na mchana umekwisha.
Ehe. Ehe.
Akaingia ndani kukaa nao.
Ehe.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Ehe. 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 Ehe.
Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao.
Ehe. Umeona? Sema akafanya advertise. Akatoweka mbele yao. Sio akaondoka, akatoweka mbele yao. Kwa akaende akagawa, akawachukua akasema ngoja hawa watu niwasaidie. Bwana asifiwe. Sasa kuna sehemu zingine akugawa tu mkate. Nafikiri kwenye kitabu cha Yohana. Alipokutana na wanafunzi, awafuata pwani, sema pwani. Wakati wanavua. Wakati wanavua samaki, hao majamaa walivua, walihangaika, hakuna kitu. Alafu alipowakuta akasema, wanangu, na chakula? Akasema hatuna. Imagine, Jesus is so gracious. Watu umewaambia hivi, enendeni ulimwengu. Yaani unajua umewafundisha watu wewe wanafunzi wako, maana yake ukitoka hapo wanaanza kupiga injili sasa ile uliowapiga. Alafu alipotoka tu pale, master kafa ise. Kwa hiyo kifuatacho, Petro, de mashua mwanangu tukumbuke. Tena tukapige kazi. Akarudi kwenye mashua. Wakaenda kuvua. Wonderful enough, Yesu akawafanyia advertise. Ngoja niwaambie kitu. There is something tunatakiwa tujue. Yesu anajali mambo madogo sana ambayo yanatupata kuliko tunavyofikiri. Imagine kwenda kuwachomea samaki. Walivua samaki alafu akaingia kwenye nini? Kazi ya kuchoma nao samaki. Kwenda wakachoma samaki wakala. Akasema oya, mmenitoroka. Alafu hatuoni hata sehemu akimkumbusha Petro. I say wewe ulinikana I say. Kwa mtu mmoja aliniambia Yuda atakuwa alikutana na Yesu peponi. I say niwashieni hichi kitu. Naona kama I'm missing something here.
Bwana asifiwe. Sasa let me close something. Saa ngapi? Saa ngapi? Saa? Mimi na dakika ngapi? Dakika 5. Kwa tunamalizia. Bwana asifiwe. Sasa yeah, I remember mistari mingine iliyoko huko mbele. Sasa kinachotokea kwa Wakristo wengi, they don't understand ya kwamba kile alichokifanya Yesu ilikuwa ni fulfillment of scripture. Let me have your Bible. Ilikuwa ni fulfillment of scripture. Tuanze kwenye kitabu cha Mathayo, si ndio eh? Mathayo 1. Ahadi na timizo. Sema timizo. Tukianza Mathayo 1 kabisa, tunaanza kukuta mambo yafuatayo. Mstari wa 21. Kwanza mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Angalia mstari wa 22 anasemaje? Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Tusema nini? Jesus is the fulfillment of all God's promises and prophecies. Unaona prophecy nyingine inayotimia hapa eh? Hata kuzaliwa kwake it was not accident. It was programmed. Kwa hiyo waliposema manabii, they were saying about him being born again, being born through a woman. Anasema tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hiyo unapata kwenye kitabu cha nini? Isaya. Isaya ngapi? Ngoja nikuonyeshe hiyo. Isaya 7:14. Isaya 7:14 ndio ina proof kila ambacho kiko kwenye Mathayo 2 kuanzia 20 na kuendelea. Haya, tunaenda sehemu nyingine, si ndio eh? Tunasema Jesus is the fulfillment of all God promises and prophecies. Okay. Twende mlango wa pili taratibu. Mstari wa 4. Akakusanya wakuu wa makuhani, huyo Herode. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao akamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nabii alisemaje? Naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israel. It was a prophecy fulfilled. Ilikuwa accident azaliwe Bethlehemu? No, it was a prophecy. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua hiyo prophecy, angalia kwenye cross reference ya Biblia yako chini. Kama hutumii digital Bible, unless kama unatumia electronic sword, itakupa cross reference yake. Ukiangalia chini utagundua ya kwamba unabii huo ulitolewa, iko Isaya 60, no, 6, mstari wa 6. Mstari wa 6, Mika 5:1. Mika 5:1. That's the fulfillment. Kwa hiyo ile ambacho Mika alitabiri, nabii Mika, unajua Mika alikuwa nabii eh? Kile ambacho Mika alitabiri, it's the same thing kile kilivyotokea. Kwa hiyo it was not an accident. Bwana asifiwe. Nikutafutie mwingine? Okay. Akaondoka akachukua mtoto, mstari wa 14 kwenye Mathayo 2. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipofuka Herode, ili timie neno lililonenwa kwa Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
Unajua unawaza nini? Wajua Israel wanapotoka Misri, huoni sehemu Mungu akisema hivi, watu wangu kutoka Misri nalimuita mwanangu. Kwa it was a prophecy, sema prophecy. Hata safari ya Wanaisraeli sio kutufundisha hatua za imani na kuukulia wokovu. Maana unaweza kufikiri, unajua bwana, kwenye maisha ya Kristo usitembee kama Waisraeli ukaendelea kulalamika. Ukilalamika, oh, utamezwa, utamezwa kama walivyomezwa hao. It is not teaching the work of salvation. It was teaching about Christ. Ndio maana kutoka Misri nalimuita mwanangu. Manuva yote aliyokuwa anafanyika jangwani ilikuwa inampresent nani? Kristo. Na nimeonyesha mara nyingi, kuanzia nyoka wa shaba, kuanzia mwamba, kuanzia mana kwenda kwenye mana. Everything it was about Christ. Kuanzia nguzo iliyokuwa inaongoza mchana, sijui nini inaongoza usiku, wingu mchana na nguzo usiku ya moto. It is about Christ. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alikuwa akifanya chochote anasema imeandikwa. Kaingia hekaluni akafungua kitabu cha Nabii Isaya akasema mambo haya leo yametimia. Hasemi it is just, hata kutumia parables. Parables nini? Mifano. Nabii alitabiri ataongea nao kwa mifano ili wasielewe. Bwana asifiwe. Sio kilichoandikwa kimeandikwa ili kiandikwe. No. Kimeandikwa ili kuje kutimizwa na Kristo. Because the fulfillment of all scripture is in him, Christ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutimia kwa unabii na manabii na maandiko yote yaliyokuwa yanazungumza habari za mambo yajayo yalikuwa fulfilled ndani ya Kristo. Kila kitu Kristo alichokuwa anaishi, hakuwa na maisha yake mengine. Maisha yake yote yalikuwa yameandikwa kwenye gombo la chuo. Ndio maana Daudi alivyoshukiwa na Roho akasema, katika gombo la chuo nimeandikiwa, nimekuja ili kuyatimiza matendo yake. Maana yake sikuja kufanya kitu kingine, kila anachokifanya kimeandikwa. Sasa Mkristo anaweza akajichanganya, anatafuta kilichoandikwa akakifikiri kinamhusu yeye. Unachohitaji kikubwa wewe sio mambo yaliyoandikwa, unamhitaji Kristo. Sababu maandiko yalikuwa yametunzwa ili tukisoma tumpate Kristo. Hello? Yalikuwa yametunzwa, when we read we get Christ. Ndio maana hata ukiangalia mitume, uelewa wao wa maandiko ulikuwa mkubwa. Walikuwa wanasoma maandiko ambayo ndani yake hayakuwa na Yesu, lakini walikuwa wanamfunua Yesu. Lakini sisi tukisoma maandiko ambayo hayana Yesu, maana yake kutoka Mwanzo mpaka Malaki huwa hatumuoni Yesu. Ndio maana Filipo alipomkuta toashi anasoma kitabu pale, hakumwambia sijui aliongozwa, sijui kama kondoo kwenda machinjoni. Ingetosha angemwambia, unajua bwana, unaweza ukawa una shida, watu wakakuongoza kama kondoo, wakakufanyia jambo la baya, haleluya. Hayakuhusu, acha mambo ya ajabu. Yanamuhusu nani? Kristo. Aliyemfunulia ghafla akamfunulia huo nabii, akamwambia hiyo unachokisoma inamhusu Kristo. Yule mtu akasema, aha, ndio maana nilikuwa sielewi yule toashi. Lakini leo mtu asome kwenye nani? Akisoma, ndio maana tunakutana na vitu vya ajabu unaposoma maandiko ya Old Testament. Tukutana kule tunaanza kutafuta laana, tunatafuta vitu vya kuvunja, tunatakiwa tumpate Kristo. They were preserved ili atusaidie kumpoint Christ since the beginning. Unaelewa uelewi? Bwana asifiwe. Kama ni mpya sema nitakula taratibu. Bwana asifiwe.
Ukialikwa kwenye sherehe alafu unakula diko mpya, usile kwa fasta, unaweza ukajikuta unatoka hapo unaenda wapi? Kwenye public nani? Sinafahamu eh? Kwa meza taratibu. Meza taratibu. Usiwe na haraka. Kwa ilikuwa preserved kwa ajili ya kumuonyesha Kristo nani. Kabisa. Hayako preserved kwa nia nyingine ile, ni kwa ajili ya kumfunua Kristo. Hiyo ndo function kubwa ya scripture. To reveal Christ. To reveal Christ. Imagine Paul. Paulo aitwaye Silas. Unamjua eh? Unajua Paulo Sauli eh? Aitwaye Sauli. Unamjua? Alikuwa ni mtaalamu wa sheria. Lakini alipookoka alikuwa bomba sana. Alikuwa mashine moja matata ya Bwana. Unajua kwa nini alikuwa mashine ya Bwana? Kwa sababu yeye anajua hayo maandiko vizuri sana. Sema vizuri sana. Na kwa sababu alijua vizuri sana, kila alikuwa akiibuka, anaibuka na Kristo. Yaani alikuwa akishika sema, mimi sikujua. Alipofunuliwa habari za Kristo ndo maandiko yakaanza kuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Akaanza kuwa na nini? Kuwa na nguvu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Yaani kwa nini nimechelewa kukupa sijajua. Umeelewa eh? Everything. Kitendo cha kwenda Misri imeandikwa. Kitendo cha kurudi Misri, kutoka Misri imeandikwa. Kitendo cha nani na Herode kufa akarudi imeandikwa. No accident, everything was ordered. Kila kitu kilikuwa kiko well documented. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Everything in scripture was well documented to point Christ. Well documented. Kabisa, kila kitu. Lakini ngoja niwape siri mojawapo. Ukisoma kumtafuta Yesu kwenye maandiko hayo ninayozungumzia, huwezi kumuona akiitwa Yesu. Ndio maana Wakristo wengi wakisoma hawawezi kumuona Yesu. Umeelewa? Kwa nini hamuoni Yesu? Kwa sababu we are looking to see the name Jesus, but we can't see the name Jesus kwa sababu Yesu alikuwa hajafunuliwa kama Yesu, amekuja kama mifano mbalimbali. Ndio maana ukisoma maandishi ya Agano la Kale, namna ya kusoma ni unasoma kwa jicho la Agano Jipya. Kuna sehemu tulikuwa tunasoma kitabu cha Zakaria, yani you wonder unavyosoma kitabu cha Zakaria. Unashangaa ya kwamba zamani nilikuwa nikisoma nilikuwa naona hichi kitabu kina mambo ya ajabu sana. Ndio maana kuna watu vitabu vya Agano la Kale hawawezi kuvisoma. Wengine wanasema hivi vitabu havieleweki. Sio kama havieleweki, unatafuta mbinu za kutoka kwenye umaskini kwenye Agano la Kale, wakati haizungumzii mbinu za kutoka kwenye umaskini, inazungumzia Kristo. Kwa hiyo ukienda kutafuta unashangaa. Unakomaa nayo, unajitahidi kutafuta, una connect dots that can't be connected. Unasema wewe hivyo vitabu ni vigumu sana. Unasoma mambo ya Walawi unaingia chaka. Unaingia Kutoka, unatoka peupe. Unaingia Kumbukumbu la Torati hukumbuki chochote. Unaingia Wafalme unatoka umenyong'onyea. Haufalmiki. Unaenda kitabu cha Samueli ndo kwanza uelewi. Unaingia Waamuzi, huna maamuzi yoyote ya maisha, umechanganyikiwa. Unaingia Malaki, unakutana na Alae. Unasema mama yangu, nafanyaje sasa na Alae yuko huko? Unaingia Hagai, unakutana na mifuko iliyotoboka. Mmejenga sijui na nini na nini na mifuko yenu iliyotoboka. Unaingia Zekaria, una mstari mmoja tu unaeleweka kwenye Zekaria, mmoja tu. Mengine haeleweki. Kwa nini? Watu wanatafuta vitu fulani fulani amazing. Si kwa nguvu, si kwa nini, si nini Zerubabel, si kwa nguvu nini na nini, bali kwa roho wangu asema Bwana. That's the only scripture many Christians understand.
Mengine hawezi kuelewa. Ndio maana wengine waka conclude foolishly ya kwamba bora nikomae na Mathayo mpaka Ufunuo. Na bado akiingia Ufunuo unawafunika. They don't still understand. Nachana hivyo hapo. Kwa hiyo tayari unakuta we don't get the cream of Christ. Sikiliza, Biblia, naomba niseme kwa lugha ngumu kidogo. Biblia sio mkusanyiko wa vitabu. Nitakuwa tofauti kidogo na wasemaji wengine waliwahi kusema waliopita. Unaotufundisha namna ya kuishi maisha, sio mkusanyiko wa vitabu. It is not our constitution to tell us how to live. It's not. It is a book that was documented to reveal Christ, which is the greatest revelation of God. Because when Christ is revealed, everything else turns into the original image of God. Usijisikie vibaya kama imegongwa. Huwa anasema hivi, learning is hard. Relearning is harder. Unlearning is the hardest. Lakini Roho wa Mungu yuko ndani yako atakusaidia ku unlearn some things. Bwana asifiwe. Na ukiambiwa kitu kilichomeza miaka miwili kichwa kinauma, ukiambiwa no, that was wrong, unasikia ka. Na muenjoy sana mke wangu akianza kunichana live. Zamani nilikuwa sielewi kwamba kuchana live inauma. Lakini sasa unajua unakaa na mtu unabidi akwambie tu sasa mambo haya haiko hivi. Sasa unajua you're taking yourself, you're too much genius. Alafu anakuambia umekosea hichi kitu kidogo namna hii, unasema ah. If you used it to know something na mtu akakwambia it is wrong. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine leo kumwambia juu ya sadaka ya ukombozi kwamba Kristo ndo sadaka ya ukombozi. Yeye ashazoea kupeleka hela zake hizi mkomboe. Kumwambia Kristo ndo sadaka ya Mungu ya ukombozi. Kwanza alini mind. Hapa kaniona mimi nimepotea. Yaani sometime aliyepotea anamuona anayemtoa kwenye upotevu ndo kapotea zaidi yake. No, no, no. Ina maana fulani, unamjua fulani, anaweza akawa amekosea. Sio Biblia, hakurifaa kwenye Biblia, anakurifaa kwa mtu aliyemfundisha. Anaanza kukutight. But the book is clear about Christ. Clear kabisa. Na siku ukigrab hii concept ya kwamba the Bible is a book that tells about the revelation of Christ, kuna namna unaanza kuelewa Biblia. Unaweza connect revelation kwa connect na Mwanzo, utaanza kuelewa. Kinyume na hapo, ukichukua kama ni mbinu za kuishi maisha, unasoma Kumbukumbu la Torati inakuzingua. Matokeo yake unaruka mstari wa kwanza, unaanza mstari wa 3 mpaka wa 14 kwa sababu una vitu unavyovipenda, lakini huwezi kuendelea mbele maana kuna laana. Kwa sababu ukisoma hiyo laana unasema mimi sisikiagi, sometimes nakosea. Tayari inaanza kukuface. Na unaona Biblia, unachagua tu sehemu ambazo unazielewa nini. Ndio maana Biblia ina mistari pendwa na mistari isiyopendwa. Kama nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukimwambia soma juu yake hataki.